Hajaingia Chadema. Tu kweli tu kwa taifa hili, taifa litakuwa tukiwa wa kweli na tukimwogopa Mungu, taifa hili litakuwa la safi tu. Mnakumbuka aliyeenda hadharani ya kumwomba Edward Ngoyai Lowassa ajiunge na UKAWA kwenye ofisi za CUF tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka huu alikuwa nani? Alikuwa James Francis Mbatia anayezungumza hapa. Ndio nilisoma ile statement kwenye ofisi za CUF. Na aliyehariri ile statement yote na mheshimu sana na mpaka kesho, na ni rafiki yangu kweli kweli, ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Dr. Slaa anasema kwamba yeye saa 3 za usiku za tarehe 28 ndio aliamua kutoka ndani ya Chadema kwa sababu tarehe 26, tarehe hiyo tarehe 28 kamati kuu inamsikiliza Edward Lowassa wakati sio mwanachama wa Chadema. Mnaokumbuka tarehe 28 siku ya Jumanne tulikutana Bahari Beach saa 3 za usiku wa siku hiyo, saa 9 alasiri Edward Lowassa alikuwa mwanachama wa Chadema tayari. Rejeeni kumbukumbu zenu. Tarehe 28 alitamka jana, nilikuwa namsikiliza. Sasa unajua tukiwa wa kweli tu itasaidia nchi hii. Mimi niombe tu wa Tanzania, hizi hoja nyepesi nyepesi hizi za kutaka kulipasua taifa la Tanzania, badala ya kujadili hoja za msingi za kuleta mwafaka wa kitaifa, kuwaunganisha Watanzania pamoja, kuleta maridhiano ya kitaifa. Na Watanzania naomba waelewe UKAWA maana yake nini. UKAWA tunasimamia uhai wa taifa la Tanzania. UKAWA tunasimamia utu wa Mtanzania. UKAWA tunasimamia uzalendo wa taifa la Tanzania. UKAWA tunasimamia uadilifu wa taifa la Tanzania. UKAWA tunasimamia umoja wa taifa la Tanzania. UKAWA tunasimamia uwazi katika taifa la Tanzania. UKAWA tunasimamia uwajibikaji ndani ya taifa la Tanzania. UKAWA tunataka Watanzania wote tuje pamoja, tuwe kitu kimoja, tuwe ndugu, tuzungumze lugha moja. Na hii itawezekana kutokana na sauti ya Watanzania iliyoko ndani ya rasimu ya pili, ambazo ni sauti yao ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ili tuwe na katiba, ili yoyote atakayekuwa pale aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hivyo niwaombe Watanzania, nisiwachoshe sana ndugu zangu wanahabari, kwa nia njema tu kabisa, niwaombe Watanzania kwa nia njema. Kila mtu ana haki ya kutoa mawazo yake, kila mtu ana haki ya kutoa fikra zake, lakini wanasiasa na hasa wale wa Chama cha Mapinduzi, rafiki zangu, wengine wanasema twende kwenye midahalo, nakubali twende kwenye midahalo, na wakaribisha kwenye mdahalo waje na mimi, wala wasimsumbue rais kwa sababu sio saizi yao, saizi yao. Na wakaribisha, sio saizi yao, waje kwenye mdahalo na mimi. Mzee Sitta naomba mdahalo, nitamuuliza jenga Urambo ya milioni 500 akiwa madarakani. Je, kuna ofisi ya spika Urambo? Matibabu ya zaidi ya milioni 200 aliyofanya akiwa spika, wakati ananunua dawa kwenye pharmacy na rekodi zote tunazo. Je, milioni 200 zinanunua dawa za baridi yabisi? Makochi ya ofisi ya spika, na ni ripoti ya PAC. Vichwa juzi Samuel Sitta ametuambia kuhusu vichwa vya treni vilivyonunuliwa feki. Ndio sababu nimewaambia hakuna atakayepona hapa. Waache hizi cheap politics. Na waheshimu tu, ni wazee wangu na waheshimu. Na waomba wa Tanzania. Rafiki yangu, hakuna rafiki yangu niwe mkweli. Naye muulizeni. Tangu mwaka 1988 tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, yeye alikuwa mbele yangu. John Pombe Magufuli, rafiki yangu. Kati ya watu walionichangia harusi yangu ni pamoja na Dr. Magufuli. Nikiwa na mchumba wangu mwaka 98 nilienda nyumbani kwake. Na anajua hayo. Lakini hebu kweli tukisimamia leo hii kaka yangu Magufuli aeleze alivyosimamia uuzaji wa nyumba za serikali na kashfa zote za uuzaji wa nyumba za serikali, atapona?